Fuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Penda mwana harakati, narudia kukukumbusha tumo katika uwanja wa harakati, kwa maana ya kuangalia jitihada za kupeleka mbele Uislamu kwa kuzingatia mila, sheria na mafunzo wa Taala na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangalie kitu kimoja: kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuwa na kiburi. Imetokea wanadamu wengi kwa sababu ya neema walizopawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakajenga ujeuri katika neema hizo au wakazitumia vibaya neema hizo. Neema ya kwanza nipenda nikukumbushe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wengi sana kwa mapenzi yake na kwa maamuzi yake, lakini hakuna hata mwanadamu mmoja aliyepeleka ombi, si yeye, si mzazi wake, wala si viongozi wa dini yake au viongozi wa kabila lake waliopeleka ombi kwa Mwenyezi Mungu aumbwe yeye akiwa mwanadamu. Kwa hivyo tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotujalia kwa maamuzi yake katika viumbe wengi aliyowaumba, akatujalia sisi ni wanadamu. Lakini pia sio kuwa wanadamu tu, akatupa hadhi na utukufu aliyoutamka mwenyewe kwa kusema walakad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mno mwanadamu kiasi cha kumfanya khalifatan fil ardi, tukamfanya kuwa ndiyo kiongozi na msimamizi wa kila kilichopo katika ardhi. Hii ni heshima kubwa sana aliyopewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini kinachofuata baada ya kupewa heshima hii? Ilikuwa ni kushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa heshima hiyo katika viumbe wengi aliyowaumba, akakujalia wewe kuwa ni mwanadamu. Angeweza kukuumba ng'ombe, angeweza kukuumba mbwa, angeweza kukuumba mende, na angeweza kukuumba kiumbe hai chochote, na usingekuwa na hoja ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwa nini umeniumba hivi. Kwa fadhila zake na kwa mapenzi yake amekuumba ukiwa mwanadamu. Hii ni neema kubwa, inatakiwa kushukuru, wala haitakiwi kufanya kiburi kwa sababu wewe ni mwanadamu. Wanadamu tumetofautiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika tumekuumbeni nyote kutoka kwa mwanaume mmoja na kutoka kwa mwanamke mmoja. Kwa maamuzi yetu ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawaumba na tukawajalia kuwa mataifa na makabila mbalimbali ili mpate urahisi wa kuelewana. Hakuna mbora kati yenu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni ni yule anayetimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kuliko mwingine. Hawi mbora kwa sababu ya taifa lake, hawi mbora kwa sababu ya rangi yake, hali mbora katika au kwa sababu ya hali yake ya maisha, hawi mbora kwa sababu kasoma sana, hawi mbora kwa sababu ana mali nyingi sana. Anakuwa mbora kwa kiasi gani anatimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo yanamkuta mwanadamu. Hatumtegemei mwanadamu ajifaharishe kwa sababu ya rangi yake, amdharau mwingine kwa sababu yeye ana rangi hii na mwingine ana rangi hii, amdharau mwingine kwa sababu anatoka taifa hili na mwingine anatoka taifa hili. Hivyo sivyo vigezo alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum min Adam, nyote mnatoka kwa Adam, wa Adam min turab, na Adamu anatoka kwenye udongo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyepanga awe taifa fulani, hakuna aliyepanga kuwa rangi fulani, hakuna aliyepanga kuwa kabila fulani. Haya ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kipimo cha Mwenyezi Mungu inasema hakuna mbora kati yenu kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya kabila lake. Hapana, ubora ni wale wanamtimizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maelekezo yake ya ziada au maelekezo yake kwa ukamilifu. Haya ni ubora wa mwanadamu alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna wajibu wa kushukuru neema hii, lakini bado katika wanadamu wengi tuna wajibu wa kushukuru.
Wako wanadamu wengi sana kwa maamuzi tofauti, kwa makabila tofauti, kwa rangi tofauti, lakini wapo waliowajalia kuwa ni Waislamu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuwa Muislamu, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini iliyo bora na dini sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mwanaharakati, nina hakika inawezekana unanisikiliza na kuniangalia sio Muislamu, na sisemi hivi kwa maana ya kubeza dini nyingine, sisemi hivi kwa sababu ya kukubeza wewe, nasema hivi kwa sababu ya vigezo, ili kuwa mwanaharakati ikusaidie kufanya uchaguzi na uteuzi mzuri, unasimama katika eneo gani. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika wanadamu wengi walio bora, tukimlinganisha mwanadamu na ng'ombe, tukimlinganisha mwanadamu na funza, tukimlinganisha mwanadamu na ndege, utamwona mwanadamu ana hadhi na nafasi kubwa sana. Lakini katika wanadamu hao Mwenyezi Mungu akawachagua baadhi yao, akawajalia wakawa Waislamu. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atakujalia kuwa Muislamu. Ni dini ya Kiislamu peke yake katika dini zilizopo ulimwenguni ndizo zinazoeleza maisha ya mwanadamu, mahusiano yake kati yeye na Mungu aliyemuumba. Ndiyo dini pekee inayoeleza kinaga ubaga mahusiano yake yeye na wanajamii wengine, lakini pia ndiyo inayompa miko ya msingi ikimwambia hichi halali na hichi haramu. Uislamu peke yake ndiyo umeweka taratibu za maisha, umeweka hatua zinazotakiwa kuchukuliwa kama taratibu za maisha zimekiukwa, kwa lengo la kumrekebisha na kumweka mwanadamu katika hali sahihi. Kwa mfano, jamii zote ikiwemo nchi mbalimbali, hata nchi ya Tanzania, wanalo tatizo kubwa sana waliloliarifu kwa anwani ya ubakaji. Ubakaji limekuwa ni tatizo kubwa sana, linakiuka maadili, lakini pengine linasababisha kuwa chanzo cha watu kuingia katika janga la ushoga. Serikali ikaona iweke adhabu kubwa na nzito katika jambo la namna hii ili kulikemea lisiweze kujitokeza kwa wingi au likome na liondoke kabisa, kwa sababu linaharibu murwa wa Watanzania. Serikali ikapitisha kila mbakaji afungwe miaka 30. Ni sheria, alhamdulillah, ni sheria nzuri ilipitishwa na bunge letu tukufu na ikafanya kazi, lakini haikufanya kazi kwa ukamilifu. Angalia madhara na ugumu wa utekelezaji wa sheria hiyo. Mbakaji anakuwa ni mtu mmoja tu, kafanya kosa la kumbaka mtoto wa jirani, mtoto wake, mwanafunzi wa shule. Katika sura hii mkosaji ni mmoja, ni huyu aliyebaka, sio aliyebakwa. Aliyebakwa anakuwa ni muhanga wa matukio mabaya aliyofanya mbakaji. Kwa hivyo mbakaji anahukumiwa kwenda jela miaka 30. Nini kinachofuata? Katika miaka 30 serikali inatakiwa impe ulinzi kwa muda wa miaka 30. Na ulinzi huo hautakuwa mtu mmoja, watakuwepo askari wanaopishana shifti za kumlinda mtu huyu kwa miaka yote 30. Serikali pamoja na kumpa adhabu hiyo italazimika kumpa chakula kwa miaka 30. Lazima ihakikishe imemhudumia chakula cha maisha yake yote ya siku 30, na akiugua serikali italazimika kuhakikisha amepata matibabu. Hilo ni jambo ambalo linaongeza ugumu wa mtu huyu baada ya kasoro aliyoifanya mwanzo ya kubaka, sasa anaitia gharama serikali kutafuta walinzi wa kumlinda, kumpa chakula, kumpa malazi, kumpa kinywaji, kumpa matibabu, na kila litakalomtokea katika maisha ya jela ya siku ya miaka 30 serikali inapaswa kumhudumia. Tatizo hilo limeongezeka zaidi ya tabia yake mbaya ya kubaka, serikali imeingia katika ugumu huo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kama nilivyosema, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini iliyo bora na sahihi ni Uislamu, kwa sababu imezingatia hali ya maisha ya mwanadamu na kipi kikifanywa kitarekebisha tabia yake, kipi kikifanywa zitaleta murwa mzuri, kipi kikifanywa kitamkomesha mtu. Mwenyezi Mungu katika jambo hilo, lugha ya Qur'ani haiiti ubakaji, lugha ya Qur'ani inaita zina. Na Mwenyezi Mungu anasema azaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, wale mnaowaita wabakaji, Mpigeni kila mmoja wao bakora 100 hadharani. Mpigeni bakora 100 hadharani, msimpige chumbani wala msimpige mahakamani, mpigeni hadharani mbele ya halaiki ya watu. Kisha muhamisheni mji huo, mumpeleke mji mwingine. Kinachojitokeza ni kwamba aliadhibiwa kwa adhabu hii, kisha akatolewa Dar es Salaam akapelekwa mji mwingine. Akifika katika mji huo akikaa hivi, ikitokea kuna mtu akamwangalia sana, inawezekana anayemwangalia anamuona huyu hapa kwetu mgeni, mbona hana wasifu wa watu wa kwetu, bila shaka atakuwa mgeni, au amemfananisha na mtu fulani. Huyu anayeangaliwa kwa sababu ya tukio lililopita, ndani ya moyo wake anajiuliza, huyu bwana mbona ananiangalia sana? Inawezekana katika watu waliokuwepo wakati napigwa bakora 100, inawezekana alikuwepo huyu bwana. Huyu bwana anaanza kupata hofu ya huyu anayemtazama. Kabla hawajaongea chochote, huyu anathibiti kuwa askari wa kumlinda huyu. Hapa hata kama alikuwa na fikra ya kutongoza mwanamke mwingine, kubaka mtoto mwingine, anapata hofu kwa kuangaliwa na mtu tu bila ya kumjua. Hofu yake ni kwamba inawezekana huyu wakati napewa adhabu alikuwepo, na ikitokea mtu huyo kuna mtu anaongea naye, huyu bwana atajenga dhana kwamba yule bwana itakuwa alikuwepo na anamhadithia mwenzie yale yaliyokuwa wakati mimi napewa adhabu. Hawa wote watathibiti kuwa ni askari wa kumlinda mtu huyu, lakini askari hawa hawana mshahara, na yeye pale alipo atatakiwa kutafuta chakula mwenyewe, sio apewe chakula na serikali. Itatakiwa atafute malazi yeye mwenyewe, sio apewe na serikali. Itabidi atafute matibabu mwenyewe, sio apewe na serikali. Na ataendelea kunyooka kitabia na adabu kwa hukumu iliyopitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lugha ya Uislamu inasema inna dina inda Allahi alislam. Sawa na Kiswahili chepesi ni kusema hivi, hakika utaratibu wa maisha ulio bora ni ule utaratibu wa mtu kuishi kwa kutii na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na wa kiume wapigeni kila mmoja bakora 100. Hii ina faida kubwa sana. Hii ina faida kubwa sana, itaondoa usumbufu mkubwa sana wa kumbadilisha huyu kitabia. Huyu atabadilishwa kitabia kwanza kwa kupigwa hadharani, lakini wakati huo atalazimika kujirekebisha kwa kila anayekutana naye, kwa sababu ataamini kabisa katika walioshuhudia kupigwa kwake naye alikuwepo. Hiyo ni kuongoza idadi wa kumlinda mtu huyu bila ya kuwapa mshahara, na yeye atalazimika kujitunza yeye mwenyewe hali ya kuwa ananyoosha kitabia. Hii ndio maana ya kusema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini iliyo sahihi inayomfaa mwanadamu ni Uislamu. Uislamu pia unajua wanadamu wana tatizo la mali, umiliki wa mali baada ya mmiliki wa kwanza kuwa ameondoka. Hili jambo limeleta mizozo mingi sana. Wako wanawake wanaogomea mali kutoka kwa waume zao kwa sababu tu mume kafa kamwacha yeye, na inawezekana mume huyu kabla ya mke huyu alikuwa na mke mwingine, kabla ya huyu alikuwa na mke mwingine, bahati mbaya wakapita, mke wa mwisho yeye mume ndio akaondoka akamwacha mke huyu aliyebakia hataki kutambua watoto wa mume, watoto wa mume waliopita wa mke mwingine na wa mke mwingine, anakusanya mali yote akiwa ya kwake. Inakuwa mzozo mkubwa sana kati ya watoto wa mtu mmoja kwa sababu la tatizo la ndoa ambayo haikupangiwa utaratibu wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka jambo linaloitwa mirathi, linaweka taratibu ya umiliki wa mali baada ya kuwa mmiliki wa kwanza kaondoka, umiliki wa mali huo utakwenda katika utaratibu wake. Hiyo ni njia bora ya kurahisisha maisha na kuondoa mizozo ya kugombea mali kwa wanajamii kama mali itakuwepo. Inna dina inda Allahi alislam. Kwa hivyo ni vema mwanadamu akashukuru kama amejaliwa neema ya kuwa Muislamu, na asifanye kiburi kwa sababu yeye ni Muislamu. Maana yake asiwadharau, asiwakejeli, wala asiwatukane wasiokuwa Waislamu kwa sababu yeye ni Muislamu. Hiyo atakuwa amefanya kiburi, isipokuwa anatakiwa awalinganie wasiokuwa Waislamu, awalinganie kama Qur'ani inavyosema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni yupi anayezungumza maneno mazuri hapa duniani? Nani anayeweza kusema maneno mazuri kuliko anayewaita watu waelekee Mungu anakotaka, akasema mimi ni Muislamu, akasema mimi ni mtiifu, ninafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii inathibitisha neema kubwa ya Uislamu, wakafaa biha neema, inatosha kabisa kuwa ni neema kwa mwanadamu. Hili ni jambo jingine. Jambo jingine katika Waislamu wengi akajaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutenda mema, kwa sababu wapo Waislamu lakini hawatendi mema. Ni Waislamu kwa kuzaliwa, wametoa shahada, lakini ukimwambia habari ya kufunga ataleta kisingizio cha vidonda vya tumbo, ataleta jambo fulani. Kwa hivyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kama anapokujalia Mwenyezi Mungu ukaiona neema na ya neema ya Uislamu, lakini pia ukawa unatenda mema kama Qur'ani inavyosema, wal asri, anaapa Mwenyezi Mungu kwa wakati wa alasiri, innal insana lafi khusri, hakika kila mwanadamu yupo katika hasara, bila ya kujali ni Muislamu au si Muislamu. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, sio kuamini tu ukatulia, wa amilu salihati, wakafanya yaliyo mema, watawasau bilhaqi, wakahusiana kufanya haki. Hawafanyi haki wao tu, bali wanawahimiza na wengine kufanya haki. Watawasau bisabri, wakahusiana kuvumilia na kusubiri matatizo fulani yanayojitokeza katika maisha yao ya kila siku. Hili nalo ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipewa neema hiyo, wajibu wako ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, usifanye kiburi katika neema hiyo. Unaweza kuwa kweli ni Muislamu, lakini usifanye mema namna yanavyotakiwa. Lakini ukiwa Muislamu bado ukaruzukiwa kufanya neema, kufanya mema aliyoyaagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kushukuru neema za Mwenyezi Mungu bila ya kufanya kiburi. Sio hilo tu, mpendwa mwanaharakati, naamini kila mwanadamu anacho alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanadamu anacho alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikubwa au kidogo, kizuri au kibaya, kinapendwa na wengine au hakipendwi na wengine, kina fahari hakina fahari, lakini kila mmoja amepewa alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wasemaji wanasema hivi, la tahtakiranna shay'an mahma kana saghir, usikidharau kitu chochote katika dunia hii, sura utakavyokiona kidogo kwa jicho lako. Likulli shay'in mazia, kila kitu katika ulimwengu huu kina kazi na maana yake. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kudharauliana wala hakuna nafasi ya kujipuuza. Mwanachuoni mmoja anasema hivi, idha raaita nnasa yujibuna bika, ukiwaona watu wamestaajabu, wanafurahia mambo ulionayo mazuri. Idha raaita nnasa yujibuna bika, ukiwaona watu wanashangaa, wanafurahia au wanaona ajabu ya mambo ulionao, fa'lam, jua, inna Allaha, jua, innahum yujibuna, hakika wao kinachowapa ajabu, jamili adhharahu Allahu minka au adhharahu Allahu minka. Mwenyezi Mungu anasema, mwanachuoni wanasema, idha raaita nnasa yujibuna bika, utakapowaona watu wanakutazama kwa mshangao, wanashangaa namna ulivyo, wanaona ajabu ya mambo yako, faalamu, jua, usifanye ujeuri, faalamu, jua, anna Allaha au innahum, hakika wao, yujibuna bijamili adhharahu Allahu minka, wanaona ajabu kwa mambo mazuri aliyoyadhihirisha Mwenyezi Mungu kutoka kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqana, ametuumba sisi, anatujua udhaifu, anatujua uhodari wetu, anajua kila kitu chetu. Sasa ukiwaona watu wanakuangalia na kukupenda, wakavutiwa na kila unalolifanya, jambo la kuelewa ni kwamba hivi, wala usijione wewe ni mzuri sana kuliko wao, wala usijione wewe ni mbora sana. Hapana, kilichotokea hapo, yujibuna bika bijamili adhharahu Allahu minka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyadhihirisha mambo mazuri ulionayo, kipawa kizuri ulichonacho Mwenyezi Mungu akiwekea taufiki kikatokeza mbele za watu. Lakini wala yaalamuna, na upande wa pili, wala yaalamuna an kamihi satarahu Allahu minka au satarahu Allahu alaika, na hao wanakuonea ajabu na kukupenda kwa sababu yanayoona mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaziwia wasiyajue mabaya ulionayo. Kwa hivyo kwa kutojua mabaya ulionayo na Mwenyezi Mungu akadhihirisha mazuri ulionayo, wakawa wanakupenda kila wakati, kama vile wewe ni mtu mzuri kila siku, ni mtu mzuri kwa kila jambo, huna unachokosea.
Hapa mwanachuoni anatufundisha pana, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu kwa kila kitu. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyekupa, wala usifanye kiburi kwa neema hiyo ukafikiri wewe ndio mtu wa kwanza kuwa namna hiyo. Mwanachuoni huyu anasema hivi, idha raaita nnasa yujibuna bika, ukiwaona watu wamekusanyika wanakustaajabikia, wanavutiwa na hivyo ulivyo, wanakuona mzuri, wanakuthamini, basi wanafanya hivyo kwa sababu bijamili adhharahu Allahu minka, ni kwa sababu ya mambo mazuri ulionayo na Mwenyezi Mungu ameyadhihirisha kwao. Hayo ndiyo yanayokufanya wao wakupende, hao ndio wanafanya wavutiwe na wewe, hayo ndio wanafanya wao waajabu na wewe. Lakini wale wale wala yaalamuna, na hawajui bikabihin, mambo mabaya mengi, satarahu Allahu alaika, Mwenyezi Mungu ameyasitiri, ameyasitiri wasiyajua hawa. Wangeyajua hata yale mazuri wanayokuona nayo pia yangekuwa hayana thamani. Sasa badala ya kujiona una fahari kwa sababu ya kusifiwa, mshukuru Mwenyezi Mungu, fashkurullaha wala taghtar. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye kiburi kwa hali ulionayo. Mtu asijione ni maarufu akafikiri umaarufu wake ndio jambo pekee linalompa thamani. Amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa umaarufu huo, sawa ni wa kuimba, sawa ni kwa kucheza, sawa ni kwa elimu, sawa ni kwa utajiri, sawa kwa chochote ulicho nacho kikakupa umaarufu. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo, wala usifanye kiburi katika hicho, kwa sababu unayo mabaya mengi Mwenyezi Mungu kayastiri, watu hawajui. Akiyadhihirisha mabaya hayo ulionayo kwa watu, watu watakuchukia, na pengine hata yale mazuri waliokuwa wanakusifia yote hayatakuwa na maana. Ni mara ngapi imetokea jambo la namna hiyo? Mtu kasifiwa mpaka watu wakamwita Mungu, wamemsifia watu mpaka wakamuona mtu wa ajabu, na mara baada ya siku mbili wakasema hakuna mtu aliyekuwa na makosa kama huyu, hakuna mjinga kama huyu, hakuna aliyetupa tabu kama huyu. Mwanaharakati, naomba nikufahamishe, tunahitaji kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuwa na kiburi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika viumbe wengi aliyotuumba, katujalia mimi na wewe ni wanadamu. Alhamdulillah, akajalia katika kuwa wanadamu, akanijalia mimi na wewe tukawa Waislamu. Baada ya kuwa Waislamu, akatujalia mimi na wewe katika Waislamu walio wengi tukawa tayari kutenda mema yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tayari kusubiri matatizo yanayowakuta wanadamu, yanayotukuta na sisi, kama anavyosema Mtume Muhammad, ajaban li amri lmuminin, ni ajabu kubwa ya mambo mtu mwenye imani, inna amrahu kullahu khairi, mambo yake yote huwa ni mazuri. Idha asabahu sarrau yashkuru fayakuna khaira lahu, akipata jambo la furaha anamshukuru Mungu, hafanye ujeuri, inakuwa khaira lahu. Wa in asabahu dharrau yasbiru fayakuna khaira lahu, hata akipata jambo la madhara anafanya subira, bado inakuwa ni kheri kwake. Ajaban li amri lmumin. Kwa hivyo tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuwa Waislamu tukawa waumini tunaotenda yaliyo mema, kati ya Waislamu wengi ambayo inawezekana hawafanyi mema kama ambavyo unafanya wewe na mtu mwingine. Haya, sio hilo tu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu mbalimbali alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika vipawa mbalimbali alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutujalia kuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kukumbuka kila mmoja kukagua nafsi yake, akajikagua vizuri, kama anavyosema Mtume Muhammad, Alkais, mtu mwenye akili sawasawa, mandana nafsahu, ni yule ambaye anaikagua nafsi yake, wa amila lima ba'da almauti, akafanya mambo ambayo hata ikitokea kama kafa, mambo yale yataendelea kumsaidia, sio yatakuwa yamekatika au yatamletea hasara baada ya kufa kwake. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tufahamu Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake amempa kila mmoja wetu kipawa cha aina yake. Kuna watu wana vipawa vikubwa sana vinawapa umaarufu mkubwa sana. Kuna watu wanaweza kutengeneza kompyuta, kuna watu wanaweza kutengeneza simu, kuna watu wanaweza kutengeneza mawasiliano ya aina fulani, kuna watu wanaweza kuset up program ya WhatsApp. Hizo zote ni vipawa Mwenyezi Mungu amewapa, lakini hawatakiwi kuwa jeuri kwa hayo, na inawezekana watu wanaweza wakawapenda kwa sababu ya hivyo vipawa walivyo navyo. Mwanachuoni anasema, Imamu Sharawi, Sheikh Sharawi anasema Idha raaita nnasa tujibuna bika, ukiwaona watu wamependezwa na wewe, faalamu, jua, innahum yujibuna bika, hawa watu wanapendezwa na wewe, bijamilin adhharahu Allahu alaika, adhharahu Allahu minka, wanapendezwa na wewe kwa sababu ya mambo mazuri ambayo Mungu ulionayo kayadhihirisha wao kayaona. Wala ya'lamuna, lakini watu hao hao wanakufanya hivyo kwa sababu hawajui bikabihin, mambo mabaya, satarahu Allahu minka, satarahu Allahu alaika, mabaya aliyoyasitiri Mwenyezi Mungu na wewe unayo. Sasa usije ukafanya jeuri, Mwenyezi Mungu anaweza akayadhihirisha mabaya ulionayo na watu wakayajua, yakafuta mazuri yote ulionayo. Hili jambo linamtaka kila mmoja wetu kuwa na subira, kuwa mstaarabu, kuwa na shukurani, asiwe na kibri, ili alicho nacho akitumie kwa faida yake na kwa faida ya wengine, na asije mtu akaona yeye ndio bora kuliko watu wengine, yeye ndio bora kuliko watu wengine, ana thamani kuliko watu wengine, itakuwa kakosea kabisa katika maisha yake ya kawaida. Mwanadamu akitamka hiyo, akijua kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiepuka kibri katika kile alichopewa na Mwenyezi Mungu, ataishi maisha ya saada na ubwana, atakuwa na mahusiano mema na kila mmoja wetu, kwa sababu mwanadamu anawahitaji sana watu wengine. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi peke yake. Maisha ya pamoja yanahitaji upendo, yanahitaji ushirikiano, yanahitaji kuridhiana, kama anavyosema mwanachuoni mmoja, nataawanu fima ittafaqna alayhi, basi tusaidiane katika yale ambayo tunakubaliana sisi sote. Wayudharu ba'duna ba'dha fima ikhtalafna fihi, lakini kila mmoja wetu awe tayari kutoa udhuru kwa mwenzie kwa kile ambacho tumetofautiana katika uelewa, tumetofautiana katika kupenda. Tusigombane kwa kile tulichotofautiana, tuungane kwa kile tunachoafikiana, tusameheane kwa kile tusichoelewana. Hii itakuwa ni sababu nzuri sana ya mimi na wewe kuishi pamoja. Hii itakuwa ni sababu nzuri sana ya kuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa na hukufanya kibri kutokana na neema iliyokupa. Penda bwana harakati, yazingatie hayo. Tutakutana tena wakati mwingine katika uwanja wa harakati. Niseme tu na kuomba nipe comment yako, like, share, letea comment zako ili nijue kitu gani katika darsa letu, kitu gani katika harakati kinakwenda sawa kama tunavyokusudia na kitu gani hakiendi sawa kama tunavyokusudia. Tukienda sawa kama tunavyokusudia itatusaidia zaidi. Inawezekana unayo mawazo mazuri ambayo yalihitaji yawafikie watu wengine, kwa kukaa nayo inawezekana yasiwafikie watu wengine. Utakuwa umewanyima watu mchango ulionao. Mchango ulionao, sisemi usimame ufanye mawaidha, naomba comment yako. Comment yako, na iomba komenti hiyo itatusaidia katika uwanja wa harakati kujua jambo hilo linahitaji kuwafikia wengine kwa kiasi gani. Niseme kalivyosema wasemaji, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.